Officer Deno na J. Hapa mnatafuta amani mahali amani haiwezi patikana, sababu mnajaribu ni kama mna fall on sympathy yenye huyu mwanaume anatafuta, sababu wakati amekaa hapo akiimba wimbo ya mumenichapa, mumenifanya, mumenifanya, nyinyi wote hapa nawajua, akiintroduce watu, kwani amuoni huyu jamaa kwa akili yake inamwambia that kitu ya kwanza atafungisha Freddy, kitu ya pili atafunga Elvis. That why mnaona akiwa county hivyo, sababu ile umba yako nayo ama ile mentality yako nayo ama ile roho yake inamwambia hawa ni lazima nitawafunga wote, hawataniweza. Hiyo ndio ile kitu iko ndani yake. So wakati amekaa hapa, anakaa ni kama ana seek sympathy, anakaa hapa akitupea stori za Abunuwasi, sijui ni nini anajaribu kutuambia. Anasema that Senior Dave, na kulingana na venye anaongea ni kama kuna kitu ama ni kama kufungisha, alifungisha Senior Dave, sababu kulingana na venye anaongea ni kama anataka kusema that Senior Dave ako kwa cell, Senior Dave ako jela. In short, kulingana na venye anaongea, sababu wakati anasema that Senior Dave alikuwa anatafutwa na mob. Mob gani? Senior Dave aliua mtu Malindi. Aliua nani? Ni nani Senior Dave aliua Malindi? Before walikuwa wanasema Freddy aliua watu Malindi, sasa hii imekuwa ni Senior Dave. Na kama aliua, aliua nani? Ndivyo ungetuambia Senior Dave aliua mtu fulani Malindi. Lakini kama hakuna mtu mwenye ana mention hapo, hizo ni stori za Abunuwasi. Na that why Freddy ako so much mad, sababu Freddy anajua the whole story. Hakuna kitu huyu mwanaume huyu mburukenge hapa anapeana chenye Freddy ajui. Freddy knows from A to Z. So hata mkiona Freddy akiwa mad hivyo, hata mkiona Freddy akitaka tu kuface huyu mwanaume kimwanaume, ni ile uchungu ako nayo. Na nimekuja kurealize kwa nini Freddy wakati ako in a mission apendi kwenda na watu, apendi kwenda na maofficers. Anatakanga kwenda peke yake na anatakanga kufanya mission peke yake. Na ni vizuri juu amezuiliwa hiyo vita, sababu hiyo vita mpaka saa hii ndio tunaona huyu OCS akijaribu kuweka ni kama ni kitu kubwa sana imefanywa ama ni kama ameuliwa, na Freddy was even ready to shoot him. So saa hii tungekuwa tukiongea akiwa amelala hapo chini. So saa hizi kukaa pale aanze kutuambia mnaona natoa damu, mnaona nafanya. Je, Senior Dave? Hmm? Na tunajua chenye amepitia. Senior Dave tulisikia that alimrusha kwa boot kama mzigo. Senior Dave tulikuwa pale akimshika na akimrusha kwa jela, kwa cell. Na hakuna makosa Senior Dave alikuwa nayo. Na tukakumbuka alisema a certain video, the OCS sijui alikuwa anapigiwa na bibi yake ama ni nani, akasema na ukumbuke kuna kesi nimemuwekelea, hiyo kesi hawezi jitoa, lazima ikuwe ile kesi yenye aliekelea Senior Dave ni hii kesi sasa ya kukua aliua. Na kulingana na venye anaongea inatuonyesha direct that Senior Dave hajauliwa, lakini Senior Dave alifungwa, na alifungwa sababu ya kuwekelewa kesi, na ni kesi ya mauaji, sababu anasema that Senior Dave has been killing people. Has been killing who? Amekuwa akiua nani? Ama ameua mtoto wa nani? Ama aliua nani? Hmm? So hizi stori zenye anatupea hapa za Abunuwasi, mkijaribu hapo kukaa ni kama hata kama tulisema asichapwe na Freddy, tulikuwa tunasema asichapwe juu tulikuwa bado tuna prevent Freddy asiingie kwa shida. Sababu guys, mimi naona after Freddy kuchapa huyu mtu there is something, kuna kitu ambayo itakuja kutokea yenye pia itacost watu. So pia tunafaa tuangalie in both dimensions. After tumekubali achapwe, ni nini kitatokelezea? Ni nini kitafuata Freddy? Je, tunaweza pata Senior Dave turudi tuanze kutafuta Freddy? Je, tunaweza pata Senior Dave tuanze kurudi kutafuta hii team? Sababu I know magaidi wote wanaangalia, magaidi wote wanaona.
Na ile umbaya iko na huyu mwanaume, huyu mwanaume anaweza ekelea mtu anything. This is a devil himself. Anaweza ekelea mtu anything. Aja yake ni Freddy afungwe, aja yake ni hiyo studio ya Senior Dave iishe. Nayo sababu Mungu wako hapo, sababu watu wanaomba. Hakuna studio itaisha. So guys, wenye wanajua kusoma psychology ya mtu, if you know to study the psychology ya mtu, hebu angalieni mentality ya huyu mwanaume inaelekea wapi. Ako na ile mentality ya hawa nitawafunga, ya hawa nitawaekelea kesi, ya nyinyi mtapitia tu mahali Senior Dave amepitia na hamtampata. Ako na ako ka mentality. So Freddy ile ukali yako nayo si ati ya bure. Freddy ako hapa either nikue kazi ama nimalize kazi yangu, na mimi nipiganie Senior Dave na nipiganie maisha yangu, sababu Freddy pia yeye ni so much wanted. So guys, hata kama tutapata Senior Dave, mjue bado tutakuwa kwa maombi, mjue bado tutakuwa kwa maombi. And the big mistake yenye mnaweza fanya ni kuachilia huyu mwanaume kama venye mliachilia Bravo. The mistake yenye mnaweza fanya ni kushika huyu mtu mumuachilie. Venye anaendanga anaekelea watu kesi zake, hata si kuwekelewa zake, ni yeye mwenyewe kuongea na uanga. Yeye mwenyewe kuongea akasema yeye huwa naua, lakini sasa juu the powers of God zimemzuilia kuua Senior Dave. Angeweza. Guys, tulisema hana nguvu, hana mamlaka, amenyang'anywa hizo zote na Mwenyezi Mungu, na sababu alinyimwa hizo zote za kuweza kumaliza Senior Dave, akaona aende akamwekelee kesi ambayo ataweza kufungwa. And if you can remember, still alikuwa amesema Freddy na Senior Dave wanafaa kufungwa maisha. So we are waiting to know ni nini kinaendelea, Senior Dave ako wapi, na kama ako sela ako sela gani, na amefungwa kwa nini. Hivyo tu ndivyo tunataka kujua, sababu mimi guys, nikisikiza huyu mwanaume kuna something big amewekelea Senior Dave na hajaua Senior Dave. Senior Dave hako hai, lakini mahali yako Senior Dave anateseka, Senior Dave anateswa, hata kama ako kwa cell, hata kama ako kwa koti gani, mahali hapo Senior Dave anateswa. And we have to pray mpaka tufunje hizo milango, mpaka tufunje hizo madhabahu, sababu pia kama ni kufungwa halitumia uchawi. And so guys, what are we waiting? We need to pray. Tunahitaji kuomba. We need to pray, my people. Hapa si rahisi, venye tunaona mambo si rahisi. And so guys, nawapenda sana. We meet to the next video. Bye.